Profesa Philemon Sarungi afariki dunia. Waziri wa zamani wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Philemon Sarungi amefariki dunia Machi 5 mwaka 2025 saa 10 za jioni jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na Martin Leonard Mbwango Sarungi, msemaji wa familia ya Chifu Sarungi, imeeleza yafuatayo. Familia ya Chifu Sarungi na ukoo wa Nyilato wa Utegiloya, tunasikitika kutangaza kifo cha mpendo wetu mzee Profesa Philemon Michael Sarungi kilichotokea tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025 saa 10 za jioni. Msiba upo nyumbani Oyster Bay, mtaa wa Msasani, jijini Dar es Salaam. Taarifa za taratibu nyingine zitatolewa na familia. Apumzike kwa amani mzee wetu Profesa Philemon Sarungi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa zamani wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Profesa Philemon Sarungi amefariki dunia Machi 5 mwaka 2025 saa 10 za jioni jijini Dar es Salaam. Polisi Dar es Salaam wamkamata Nicole. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata mwanamke aitwaye Joyce Mbanga maarufu kama Nicole kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu na kuchezesha biashara ya upatu. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne amesema Nicole alikamatwa kwa tuhuma hizo, ambapo amefanya matukio hayo katika maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Nicole amekuwa akihamasisha baadhi ya watu na kuanzisha magrupu mbalimbali na kuweka majina hewa kwenye magrupu hayo kwamba wanachangia pesa, baada ya muda mfupi unapata kiwango kikubwa cha pesa, swala ambalo baadaye anakuja kutopatikana kwenye simu na kupotea na pesa hizo ambazo watu wamechangia. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata mwanamke aitwaye Joyce Mbanga maarufu kama Nicole kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu na kuchezesha biashara ya upatu. Rwanda yatoa kauli, Ujerumani imeingiza siasa mzozo wa DRC. Serikali ya Rwanda imesema kitendo cha nchi ya Ujerumani kusitisha misaada kwa Rwanda kutokana na mashambulizi ya kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni sawa na kuingiza siasa katika ushirikiano, kitendo ambacho ni kosa na jambo lisilo na tija. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda imesema Ujerumani, ambayo inajinasibu kuwa ni nchi inayopanga na kuona mzozo huo unaisha, haipaswi kuchagua upande kwenye kile kinachoendelea huko nchini DRC. Rwanda itaendelea kulinda usalama wa taifa lake huku kushiriki kikamilifu kwenye mchakato wa kuimarisha amani ya kanda ya nchi yake. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye serikali ya Rwanda imesema kitendo cha nchi ya Ujerumani kusitisha misaada kwa Rwanda kutokana na mashambulizi la kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni sawa na kuingiza siasa katika ushirikiano, kitendo ambacho ni kosa na jambo lisilo na tija. Hatimaye mhasibu aliyojiongezea mshahara ashindwa kesi. Mahakama ya Ajira na Kazi nchini Kenya imetupilia mbali madai ya Catherine Ochako ambaye ni mhasibu wa zamani aliyefutwa kazi na mwajiri wake kwa kubadilisha mshahara wake kutoka milioni 1,800,000 hadi kufikia milioni 5 bila idhini, ambapo kufuatia uchunguzi wa ndani ulibaini kuwa alifanya marekebisho hayo wakati wa likizo, hali iliyopelekea kufutwa kazi mwezi mmoja baadaye. Mbali na mshahara, Ochako pia aliongeza marupurupu yake kutoka 300,000 mpaka 700,000 pamoja na usafiri kutoka 700,000 mpaka milioni 2. Alipotakiwa kujitetea, alidai kuwa hakupokea malipo hayo na kwamba alitaka tu kupima mfumo wa malipo wa kampuni hiyo. Hata hivyo, mahakama ilikubaliana na ushahidi wa mwajiri wake na kusema kuwa vitendo hivyo vilikuwa ni ukiukwaji mkubwa wa uaminifu kazini, na jaji wa mahakama hiyo alieleza kuwa kufutwa kwake kazi kulifuatia taratibu za sahihi za ajira na hakukuwa na ukiukwaji wa haki zake. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mahakama ya ajira na kazi nchini Kenya imetupilia mbali madai ya Catherine Ochako ambaye ni mhasibu wa zamani aliyefutwa kazi na mwajiri wake kwa kubadilisha mshahara wake kutoka milioni 1,800,000 hadi kufikia milioni 5 Bila idhini, ambapo kufuatia uchunguzi wa ndani ulibaini kuwa alifanya marekebisho hayo wakati wa likizo, hali iliyopelekea kufutwa kazi mwezi mmoja baadaye. Watu 20 wakamatwa kwa kula mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Polisi wa Kiislamu katika jimbo la Kano kaskazini mwa Nigeria wamewakamata Waislamu 20 waliokuwa wakila mchana hadharani wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo pia watu watano wamekamatwa kwa kuuza chakula, huku naibu kamanda wa polisi Mujaji Muumini akisisitiza kuwa msako huo utaendelea mwezi mzima. Muumini amesema hatua hiyo inalenga kudumisha heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani Waislamu wanapaswa kufunga kuanzia alfajiri hadi jua linapozama. Pia ameeleza kuwa wale waliokamatwa tayari wamefikishwa katika mahakama ya sharia kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Mbali na hilo, polisi wa Kiislamu wa Isbad pia wamewakamata watu waliovaa mavazi yanayokiuka maadili ya Kiislamu, wakiwemo waliokuwa na nywele zisizoruhusiwa na madereva wa bajaji waliowachanganya abiria wa jinsia tofauti. Mfumo wa sharia unaendelea kutumika katika baadhi ya majimbo kaskazini mwa Nigeria kwa Waislamu tangu kuanzishwa kwake zaidi ya miaka 20 iliyopita. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye polisi wa Kiislamu katika jimbo la Kano kaskazini mwa Nigeria wamewakamata Waislamu 20 waliokutwa kila mchana hadharani wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo watu watano wamekamatwa kwa kuuza chakula, huku naibu kamanda wa polisi Mujaji Muumini akisisitiza kuwa msako huo utaendelea mwezi mzima. Wananchi wafunga barabara ya Igunga. Wananchi wa Igunga mjini mkoani Tabora wamefunga barabara kushinikiza kwamba magari yasiingie wala kutoka mjini kutokana na ajali ambayo imetokea muda si mrefu, ambapo mtoto aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 7 hadi 9 kugongwa na kufariki hapo hapo katika eneo hilo. Ripoti kutoka eneo hilo zinasema mkuu wa kituo cha polisi wilaya ya Igunga amefika na kuwaomba wananchi wayaruhusu magari kuondoka ili yawahi safari, ambapo wananchi wamekubali, lakini wametoa sharti kwamba mkuu wa wilaya hiyo afike kuongea na wananchi. Ni taarifa kutoka Igunga. Hatimaye wananchi wa Igunga mjini mkoani Tabora wamefunga barabara kushinikiza kwamba magari yasiingie wala kutoka mjini kutokana na ajali ambayo imetokea muda si mrefu, ambapo mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 7 hadi 9 kugongwa na kufariki hapo hapo. M23 wateka wagonjwa 130 hospitali. Umoja wa Mataifa umesema wapiganaji wa M23 umewateka karibu watu 130 kutoka hospitali ya mji wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Goma, unaodhibitiwa na waasi hao. Umoja wa Mataifa umesema wiki iliyopita M23 iliwachukua watu 116 kutoka hospitali ya Ndosho mjini Goma na 15 wengine kutoka hospitali ya Eli Africa kwa madai kuwa wao ni sehemu ya jeshi la Kongo au wanamgambo wanaounga mkono serikali ya Kongo. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, Ravina Shamdasani, alisema katika taarifa kuwa ofisi hiyo ina wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa hali ya kiafya ya wagonjwa hao waliotekwa na waasi wa M23. Mfanyakazi mmoja hospitalini hapo akiongea kwa sharti la kutotaja jina lake amethibitisha utekaji huo, ambapo alisema ulifanyika usiku wa kuamkia Jumatano. Tangu alipotoa tena silaha mwaka 2021, waasi wa M23 wameyakamata maeneo ya mashariki mwa Kongo yenye utajiri wa madini ikiwemo mji mkuu wa Kimbo la Kivu Kaskazini, Goma, mwishoni mwa Januari. Ni taarifa kutoka huko Kongo. Hatimaye Umoja wa Mataifa umesema wapiganaji waasi wa M23 umeteka karibu watu 130 kutoka hospitali ya mji wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Goma, unaodhibitiwa na waasi hao.